Kwa uwepo wako katikati yetu. Kadhirike katikati yetu Jehova. Tukitambua uwepo katikati yetu Mungu, tunajiona kwamba sisi ni wenye dhambi, hatufai wala tustahili kusimama mbele zako kwa kutegemea haki yetu wenyewe. Ndivyo ambavyo Bwana tunanyenyekea mbele zako kwa toba na rehema, ukaturehemu kwa kila hatia, kila uovu, kila dhambi, kila uasi, chochote ambacho hakiko sawa mbele zako Bwana, wakati huu ukaturehemu, ukatusamehe na kutakasa. Tunalinganisha na madhabahu yako ya mbinguni Bwana, kulingana na maono haya ya huduma hii Mungu, vile ulivyokusudia, zile ndo ambazo umekusudia kusema nao jioni ya leo Bwana. Tumia kinywa changu kitakase, kiponye. Tumia sauti yangu itakase, ikomboe, iponye. Tumia ulimi wangu utakase, ukomboe, uponye Bwana, ukanitumie kama upendavyo mwenyewe. Najiweka wakfu kwako Bwana, sai mfalme wa amani, unitumie kama ulivyokusudia, kama unavyokupendeza Bwana. Neno hili ambalo tunaenda kuongea jioni ya leo, au mada tutakayoongea jioni ya leo Baba, ikakuzalia matunda katika ufalme wako. Asante kwa ajili ya moderator Tito, tunajiweka wote wakfu mkononi mwako. Uweza wako na nguvu zako ziwe juu yake pia na juu yangu pia. Upako wa Roho Mtakatifu katikati yetu Bwana. Katupe umoja katika Roho Mtakatifu, tutumie kama unavyopenda. Tunajiweka wakfu kwako Bwana. Na wote ambao Mungu akopo ukumbini na wanatufuatilia, tujiweka wakfu kwako Bwana. Endelea kuanza nasi, ukahitimishe nasi, yote akafanyike kwa utukufu wa jina lako. Ni kwenda kinyume na kila mpango wa adui, kwa hila, uharibifu, vikwazo, vizuio vya aina yoyote kuzuia programu isiende sawa sawa, tunampinga katika jina la Yesu. Tunakemea katika jina la Yesu. Tunaalika wale malaika ambao Mungu ulitupa kudumu pamoja nasi katika huduma hii wawepo kuingia kazini, kuhakikisha kusudi lako na shauri lako Bwana linasimama na linatimia, na vyote vinavyofanyika hapa vikurudishiwe sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Tumshangilie Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena, wakati mzuri siku ya hii leo. Karibu sana tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2025. Ni wakati mwingine tena kama ilivyo ada, kila Jumanne tunakutana hapa ili kujifunza mambo mbalimbali kuhusu taasisi ya ndoa. Na leo tuko hapa tena na ni furaha tena kwamba tumeungana nawe pamoja na tukitumai kwamba yako mengi mazuri ambayo kwayo utakwenda kujifunza leo. Na niko na mtumishi wa Mungu hapa, Margaret Misericordias Mushi, ndiye ambaye tutakuwa naye, ambaye atakwenda kutupitisha leo kutazama uhusiano wa Mungu na mtoto aliyezaliwa na mchepuko nje ya ndoa. Majuma kadhaa tulikuwa tunaangaza kuhusiana na ndoa na michepuko. Sasa tunakwenda kutazama leo uhusiano wa Mungu na mtoto aliyezaliwa na mchepuko nje ya ndoa. Kwa niaba ya wote, naitwa Tito Isaya, tuketi pamoja hadi tamati. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Nimefurahi kukuona tena mara baada ya juma lililopita kutokuwa hapa. Leo tuko hapa, nimefurahi. Naamini kwamba liko jambo tutakwenda kujifunza zuri sana leo. Wajionaje?
Namshukuru Mungu, najiona vema.
Ndiyo.
Kama ukikumbuka Jumanne iliyopita tarehe 9 tukaweza kuwepo hapa.
Ndiyo.
Tension ilikuwa ni kubwa.
Ndiyo.
Lakini leo kwa neema ya Mungu tupo, maana pia hatukujua pia leo tutakuwepo.
Ndiyo kabisa.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba leo ametupa neema, tuko mahali hapa na tunaendelea kutumikia shauri la Bwana.
Tumeanza majuma kadhaa kuhusu michepuko, ndoa, tumezungumza hapo, lakini leo tunakwenda kugusa kuhusiana na uhusiano wa Mungu na mtoto aliyezaliwa kutokana na mchepuko. Nikapata maswali mengi hapa. Kwa nini tuzungumze kuhusu huyu mtoto ambaye uhusiano wake na Mungu?
Nimewiwa moyoni mwangu kuzungumza hivyo kwa sababu tupo katika jamii na tunaona watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa, jinsi ambavyo hawathaminiki, hawaonekani ni kitu kinachofaa.
Ndio. Ndio.
Yaani watoto waliozaliwa ndani ya ndoa hao ni watoto, wanaozaliwa nje ya ndoa hao sio watoto. Kuna namna fulani wanatengwa, kuonekana kitu kisichofaa. Lakini kuna namna ambavyo Mungu amenifundisha au amenifunulia au nimeliona, nikatamani tushirikiane na wengine wote kwamba jinsi ambavyo Mungu anamwangalia yule mtoto sivyo kama sisi wanadamu tunavyomwangalia.
Ndio.
Uhusiano wake na Mungu na uhusiano wake na sisi wanadamu ni tofauti sana na jinsi ambavyo Mungu anavyomheshimu na kumthamini, tofauti na sisi ambavyo tunamuona kama ni kitu tu.
Ndio.
Wengine wananyanyasa, wanachomwa moto, wanaruhiwa maji.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa natamani sana tuzungumze hilo kwa sababu ni janga Kwenye familia nyingi, katika jamii yetu, hata katika taifa.
Ndio.
Watoto wanaozaliwa nje ya ndoa ni wengi na wanaosafa ni wengi. Na leo nimewiwa moyoni mwangu na namshukuru Mungu kwamba nimepata hii neema ya kuweza kulizungumzia jambo hili kupitia madhabahu hii ya Rinazon Ministry. Ni jambo ambalo halizungumzwi, lakini linapaswa kuzungumzwa.
Ndio.
Yeah, ndio maana leo tupo mahali hapa katika mada hii.
Naam, na katika baadhi ya jamii wanawaita watoto haramu.
Watoto haramu.
Mtoto haramu, haramu, haramu.
Kabisa. Na wengine wanasema kitanda hakizai haramu.
Wahenga wenyewe kwa wenyewe wanapingana.
Wanapingana.
Mimi nikupe tu nafasi moja kwa moja tutazame katika mada hii.
Ya, ninapenda kutanguliwa na neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Mwanzo ni mlango ule wa 17 mstari wa 20. Mwanzo mlango wa 17
Mwanzo 17 mstari wa 20.
mstari wa 20.
Neno la Mungu linasema, na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Huyo ni mtoto wa mchepuko. Kwa tafsiri ya mchepuko, kama nilivyozungumza kipindi viwili vilivyopita ambavyo nilivizungumza mimi, nilisema mchepuko ni mahusiano ambayo yanakuwa nje ya ndoa, tofauti na mke halali wa ndoa.
Ndio.
Wote tunafahamu kwamba mke halali ama mke halisi wa ndoa wa Ibrahim ni Sara. Huyu alikuwa ni mjakazi wao, na nimeona tu kama ni mchepuko kwa sababu gani? Sio mke halali wa Ibrahim. Alikuwa ni msaidizi. Though ridhaa ya Ibrahim kuingia kwa Hajiri ilitoka kwa Sara mwenyewe, lakini hakuwa mke sahihi au mke halali kwa Ibrahim. Baada ya wao kukaa kusubiria ahadi ya Mungu, wakaingoja mpaka wakaingoja, wakaona sasa kama vile inachelewa, ngoja sasa tujipatie uzao hapo. Kama wanadamu waliwaza, na Mungu akawaangalia tu. Mimi kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza Tito. Mungu sisemi kwamba anakubali mawazo yetu, ila anaheshimu mawazo yetu. Mtu anaweza kama amekuheshimu, lakini sio kwamba amekukubali. Anakubali mawazo yako, anaheshimu kile ambacho umeamua. Anaheshimu. Ndio maana anakuambia nimekuwekea njia ya uzima, njia ya mauti, chagua. Nimekuwekea laana, nimekuwekea baraka, chagua. Kile unachochagua Mungu anaheshimu, anakupa sasa ulivyochagua. Maana yake anaheshimu kile ambacho umekitaka, lakini si kwamba ndo anakitaka kiwe cha kwako. Kwa hiyo mawazo yaliyowatokea hao wapendwa wetu Ibrahimu na Hajiri na Sara, Mungu aliamua kuyaheshimu mawazo yao. Yaani ndivyo walivyoona wao, lakini haukuwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliheshimu mawazo yao, na Ibrahimu alivyoingia kwa Hajiri, Hajiri akapata mimba. Kwa lengo lao la kupata mtoto lilifanikiwa. Mungu aliwapa mtoto. Sababu ya Ibrahimu kuingia kwa Hajiri ni kupata mtoto. Na wazo la mtoto la kupata mtoto lilitoka kwa Sara mwenyewe. Baada ya kupata mtoto, kwanza Hajiri tu alipopata ujauzito, kuna namna alimdharau Sara, akakasirika. Kwa hiyo akamfukuza Hajiri atoke pale nyumbani. Alipotoka, Mungu akawa pamoja na Hajiri. Malaika alimtokea wa Mungu akamwambia, Hajiri, unafanya nini huku? Akamwambia bibi yangu amemfukuza. Akamwambia, kwani usiende kunyenyekea kwa bibi yako? Nenda ukanyenyekee. Kama utakumbuka vizuri kwa makini sana, nilizungumza nikasema wakati nazungumza pointi ya mchepuko na ndoa kwamba mchepuko ni mwana wa Mungu. Huyo mume anayechepuka au mke anayechepuka ni mwana wa Mungu. Na huyo aliyechepuka, yani wote ni wana wa Mungu. Wote ni watu wa Mungu. Yaani mume kama ni mume anachepuka, yeye ni mtu wa Mungu. Huo mchepuko wake ni mtu wa Mungu. Nafikiri umeelewa. Huyu ambaye analalamika mume wangu anamchepuka, mke wangu anachepuka, ni mtu wa Mungu. Sasa hapo ukiangalia swala la Hajiri, ameshakuwa mchepuko wa Ibrahimu kutokana na kwamba sio mke halali. Ameondoka. Lakini sikia kwamba malaika anazungumza na yeye akimwambia rudi ukanyenyekee, hao jamaa wana dili lao. Nimeamua tu kuwaheshimu, wewe rudi kanyenyekee kwanza mtoto azaliwe. Alitoroka na mimba, Akarudi pale, akafanikiwa kujifungua pale, akampata Ishmaeli.
Baada ya kumpata Ishmaeli kuna namna ambavyo akaendelea sasa kumdharau Sara. Na baadaye pale akaja akazaliwa Isaka. Alafu Sara ni mwanamke wa kwanza kudunia kuona kwamba mtoto wangu wa nyumbani, yani mtoto aliyezaliwa na mimi hawezi kukaa na mtoto wa muungwana. Kwa hiyo akaona hapa hii ngoma haiendi. Akakasirika, akamwambia Ibrahimu, muondoe huyu mtu hapa nyumbani. Sasa Ibrahimu alishampenda Ishmaeli kwa kuwa ni uzao wake. Na akaa anamwomba Mungu kwamba Ishmaeli awe ni mwana wa ahadi kwa sababu Isaka alikuwa hajazaliwa. Naenda mbele na kurudi nyuma kidogo. Nafikiri lakini watu wengi wanafahamu hii habari. Kwa hiyo wakati Sara alipomwona kwamba huyu Hajiri amemdharau, alimfukuza. Ibrahimu alikasirika kwa kitendo cha Sara kumuondoa Ishmaeli pale. Lakini Mungu akamsemesha Ibrahimu, akamwambia msikilize Sara mkeo. Sawa? Hapo alipomwambia msikilize Sara mke wako alichokuambia. Nafikiri hebu anzia mstari wa 18 hapa nyuma kidogo. Kwenye hii Mwanzo 17 rudi kwenye 18. Kuna picha ambayo nilikuwa nataka tuipate vizuri pale. Anzia juu yake kidogo.
Sawa. Mstari wa 18. Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari za Ishmael nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Yeah. Mpango wa Mungu kwa uzao kuwa baba wa mataifa, mama wa taifa ni kati ya Ibrahim na Sara. Wao wenyewe wakatafuta mbinu ya kupata mtoto nje ya mpango wa Mungu. Mungu akaamua kuheshimu mawazo yao. Ndio maana Ibrahimu alipokuwa anataka kutangua cha Mungu, Mungu akamwambia hapana. Yeye Ibrahimu shida yake ilikuwa ni kupata mtoto. Kashapata mtoto. Lakini mtoto sio ahadi, ahadi ilikuwa ni kutoka mtoto kwenye tumbo la Sara. Kwa alitaka kuweka mambo sawa. Mungu akamwambia hapana, ahadi yangu lazima itimie hata kama unaona imechelewa, lakini lazima itatimia. Lakini sasa kwa kuwa umeitaka huyu mtu ashike hiyo nafasi, hata shika hiyo, lakini nitambariki. Sasa kwanza nimembariki. Yaani maana toka Isaka Ishmaeli anazaliwa alishabarikiwa. Akasema nimembariki, akasema nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha nami nitamuongeza sana sana. Ameandika pale sana sana mara mbili. Atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kubwa. Hizo ni ahadi za Ishmaeli, mtoto wa mchepuko. Ndio maana nikasemaje, jinsi ambavyo Mungu anavyomtazama mtoto wa mchepuko ni tofauti na sisi wanadamu tunavyotazamana. Ingelikuwa kwamba amezaliwa pale nyumbani, sasa kwako wewe umemleta mchepuko wako pale na mtoto. Kwanza sinatokeaga huku nyumbani, wakati mwingine kuna baadhi ya wanaume ambao wanazaa na mahouse girl. Mama akigundua ni anafukuzwa na vifurushi anatimuliwa. Lakini sasa nilichotaka kuonyesha ni pale kwamba toka wao walipopata hilo wazo lao hilo, kwa kuwa ni watu wa Mungu, Mungu aliamua kuheshimu mawazo yao. Ndio maana akaamua kumbariki Ibrahimu. Sasa kwa jinsi ambavyo tusipojua sisi na kujihesabia haki wanadamu, tunaona mtoto ambaye amezaliwa ndani ya ndoa ana heshima kubwa sana kuliko yule wa nje. Sawa kwa sisi. Lakini mbele za Mungu kila mtu anakuja na baraka zake. Maana amesema nimesha mbariki. Kwa kuna watu ambao watoto wanazaliwa nje ya ndoa na namna ambavyo wanapokelewa ni kama kitu kisichofaa. Lakini ukiangalia hapa sio kitu kisichofaa. Kuanzia mimba yake Mungu alikuwa anashughulika na mimba ya Ishmaeli. Alishughulika nayo. Na baada ya huyu kuondoka sasa, alipomwambia kuna wakati alifika baada ya Ishmaeli kuzaliwa, wakaondoka Hajiri pamoja na Ishmaeli. Akiwa kule maji yameishia, Hajiri anaona kwamba sasa mtoto atakufa na njaa. Lakini Mungu alimsikia sauti ya mtoto akilia. Akamwambia Hajiri, nyanyuka, nenda ukamshike mtoto mkono.
Akamfungulia macho, akaona kisima cha maji akampa. Yaani kwamba Mungu yuko pamoja na huyo mtoto, hakumwacha. Mungu yuko pamoja na huyo mtoto, hakumwacha. Sasa kuna watoto wengi ambao wanazaliwa nje ya ndoa ambao wanakuwa kama ni kitu kisichofaa kwenye jamii, lakini hawa watoto Mungu anakuwa pamoja nao katika maisha yao binafsi. Haijalishi wazazi wamemkubali au wamemkataa. Kuna watoto wengine unakuta anazaliwa, huyo baba ambaye amempa mimba huyo dada anakataa mimba. Umeona? Hatunzi mimba. Mtoto anazaliwa na bado anakuja kumkataa hata mtoto mwenyewe. Lakini pamoja na kwamba unamkataa, ajue bado tu kwamba mtoto ni wa Mungu. Maadamu amezaliwa, ana pumzi ya Mungu, ana uhai wa Mungu, na Mungu karuhusu azaliwe. Utakumbuka vizuri kwa habari ya Daudi, alisema mamangu alinichukua mimba hatiani.
Ndio.
Yaani kuna mimba zinazochukuliwa hatiani, lakini maadamu mtoto ameshazaliwa anakuwa amebebeshwa kusudi la Mungu kwa namna moja ama nyingine ambalo wanadamu wanakuwa hawajui.
Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 kuanzia mstari wa 9, Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Ndio.
Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahim neno hili. Akamwambia Ibrahim neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana wa huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Sikiliza. Utaitwa.
Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyo naye ni uzao wako.
Yes. Nitamfanya kuwa taifa kwa sababu nani? Ni uzao wako. Sasa unajiuliza kwa nini sisi wanawake mume amezaa nje ya ndoa alafu unamtofautisha kati ni uzao. Yaani unaona watoto wako waliozaa ndani ya ndoa wana thamani zaidi ya huyu ambao unafikiri kazaliwa nje ya ndoa. Mbele za Mungu, hiyo ni kwa nyinyi wanadamu, sisi wanadamu tunapima hivyo, lakini mbele za Mungu ana thamani ile ile. Lakini bado kuna tofauti ya kwamba kuna mke wa ahadi. Tofauti tu ni ile kwamba huyu ni wa ahadi, huyu sio wa ahadi. Hiyo ndio tofauti. Maana ukiangalia pia Ishmaeli alikuja kabarikiwa tu na akawa taifa kuu kweli. Sasa na ahadi ya Mungu. Na wako hata achana na wao tutasema ni kwenye Biblia, wako ambao pia katika jamii yetu wanazaliwa nje ya ndoa, wanakuwa ni watu ambao ni watu wakuu tu. Na walibeba kusudi la Mungu tu. Yaani leo niko hapa kufungua masikio ya watu kutafakari na kuona kunyanyasa watoto waliozaliwa nje ya ndoa sio kitu kizuri. Tutizame kama Mungu anamthamini, why not you? Who are you? Wakati wewe mwenyewe nawe ni mtu wa Mungu. Yule naye ni mtoto wa Mungu. Yaani sasa ni kama Mungu akikaa anaangalia hiyo movie anacheka tu. Yaani wewe unamtegemea Mungu akufanikishe, unategemea Mungu abariki watoto wako wafanikiwe, lakini unamdharau mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa kwa sababu alizaliwa na kahaba, sijui alizaliwa na mchepuko. Lakini huyo mtoto unavyomuona hivyo, Mungu hamuoni hivyo. Ndio kitu ambacho nimeona cha msingi, macho yetu yafunguke. Yaani ule utu, uhai wa Mungu ameubeba. Pumzi ya Mungu ameibeba. Thamani ambayo Mungu anaiona wewe unaiona uko sawa mbele za Mungu, naye ameiona iko hivyo hivyo. Ni vyeo tu, kuwa mtoto wa ahadi ni cheo tu. Ndio sawa kama vile Mungu alivyokusudia kwamba Kaini awe mzaliwa wa kwanza, akauza uzao wake wa kwanza. Ile ni nafasi alipewa kwa heshima. Sasa kwa kuwa ulidharau hiyo heshima ambayo nilikupa mzaliwa wa kwanza, ni heshima ambayo tunapewa kwa kuwa mzaliwa wa kwanza, sawa. Ni heshima ambayo unapewa kwamba kuwa ni mke wa ahadi, ni sawa. Lakini once mtoto ameshazaliwa, tayari kuna kusudi la Mungu hapo. Si hivi tu. Yaani madamu ameshazaliwa, usimwangalie kwa jicho la kawaida na kumwona tu kwamba ni kitu kisichofaa, kitu cha kupuuzia. Hapana, hapana. Hapa ninazungumza kwa pande zote mbili, maana wako ambao wanaume sasa katika pointi ya watoto wa nje ya ndoa wengi ni wanaume kuliko wanawake. Wanawake ndio wanakuwepo, lakini wanafanyaga siri kubwa sana, lakini wanakuwa wanamchomekea tu Tito, Tito hajui tu. Kwa hiyo haiwagi wazi kama ambavyo mwanaume ndio amezaa nje ya ndoa, inakuwa hivyo. Lakini sasa nilichotaka kusema hapo ni kwamba tusiwaone kama ni kitu kisichofaa maadamu wameshazaliwa. Kama Mungu ameruhusu amezaliwa, jua tu Mungu anakusudi na huyo mtoto.
Na kama Mungu ameruhusu kuzaliwa kwenye familia yako huyo mtoto wa mchepuko, una wajibu wewe kumlea na kumtunza. Na hapa nitaongea na watu ambao wanawapa watu mimba alafu wanaziacha. Mtoto anazaliwa, hangaiki kutunza, hangaiki kuona amekula, ajala, anaishije, hawajali. Sio sawa. Kila kitu ambacho mtu unakifanya Tito kina mazao. Niseme tu kina mazao. Na unashangaa sana mtu anafanya kitu ambacho uzao likitokea afu analikataa. Wewe mwenyewe umetoka kwenda kuzini na mchepuko, alafu hutaki azae. Akizaa inakuwa ni shida. Kwa nini basi usingeacha kuchepuka? Yaani kama hutaki hizo changanya changanya, njia rahisi ni kuachana na michepuko kabisa, maana hilo tatizo halitakutokea wewe, halitakuhusu. Lakini kama umeshaamua kujichanganya, halafu mtoto ameshakuja, kwa nini kumtesa mtoto aliyezaliwa? Wajibika kama baba, wajibika kama mlezi. Unapaswa kuwajibika kumtunza, unapaswa kuwajibika ana haki zote kama mtoto mwingine ambaye ni wa familia yako. Ana haki ya kupata kile ambacho ulikuwa unafikiri hana haki ya kutunzwa, anatunzwa. Na ndio maana unaona hapa Mungu aliingilia kati kutekea. Alivyoona kwamba Sara aliposema, lakini Mungu akamwambia nitakuwa pamoja na nitamfanya kuwa taifa kubwa. Maanake Mungu anavyomtizama ni tofauti na jinsi Sara alivyokuwa anamtizama Ishmaeli. Ishmaeli alimzaa nani? Sara alimzaa Ishmaeli kwa sababu mama yake ni ajiri, ni mfanyakazi. Lakini Mungu anapomwangalia Ishmaeli ni uzao wa Ibrahimu. Hata ukija kufuatilia habari huko mwisho, Biblia inazungumza kwamba Ishmaeli na Isaka wakamzika baba yao. Alimzika baba yake. Na kwenye Biblia imeandikwa alimzika baba yake. Kwa hiyo mimi naendelea kufungua watu akili na watu kutafakari. Kuna dhambi ambazo tunazitenda, ama kuna uovu ambao tunaofanya, ama kuna makosa ambayo tunayafanya kwa namna ambavyo hatujui, kwa kuwa kama Sara. Madam sasa wewe umeshahusika, husika kabisa. Husika kulea, husika kutunza, husika kusomesha. Zile right ambazo watoto wako wanazipata nyumbani naye azipate. Vinginevyo hutaki hayo majukumu, acha kutoka nje ya ndoa. Hayatakuhusu, bakia na familia yako. Kwa nini ulete watoto huku ambao hawana mwelekeo, ambao hawana mfumo wa maisha? Unawaacha tu. Unakuta kuna mama anahangaika na watoto, ametelekezwa, kazaa na mume wa mtu, alafu mume wa mtu naye ana familia yake, afu anaogopa, afu ile inakuwa ni siri, mke asijue, kitoto kinateseka. Sasa kwa nini uzae nje ya ndoa? Why? Kwa nini usikae nje ya kutu? Kama hutaki hizo gharama zingine, kama hutaki hizo consequences zingine, kaa nje ya kuu. Kaa na mke wako, pata watoto kwenye ndoa yako, na ndivyo kusudio ambalo mlikuwa nalo toka mwanzo. Sasa kinapotokea kingine cha ziada, kubali kubeba gharama. Kubali kubeba gharama. Usitekeleze, usitelekeze. Anahitaji matunzo, anahitaji malezi. Asome shule nzuri kama watoto wako wanavyosoma. Kwa sababu umeshiriki yeye kuzaliwa. Ni haki yake. Anakuhusu. Na hiyo Ibrahimu ameonyesha kabisa kwamba ndio maana ilimuuma Ibrahimu. Akaumia sana kitendo cha Sara tena kusema kwamba huyu mtoto aondoke. Na kuna wanaume ambao unakuta, mimi naongea na wanawake ambao unakuta mwanaume alifanikiwa kuzaa nje ya ndoa. Anaongea na mke wake, mtoto aje nyumbani kwa ajili ya malezi. Huko huko sitaki hata kusikia, sitaki hata kuona sura yake. Huyo mwanaume mpaka amesema anataka kumleta, manake ameshampenda, ameshamkubali, hii ni nyama yake, ni damu yake. Anamheshimu. Unapanda kitu gani kwenye moyo wake? Amekuomba msamaha, msamehe, mpokee na mtoto. Unless mama yule mtoto aseme hapana, mtoto wangu asikae huko. Lakini kama baba ameridhia na mama ameridhia, mtoto aje akae alelewe na wengine, hakuna ubaya huo. Alelewe, atunzwe. Mimi shida yangu kubwa si kwamba alelewe upande gani.
Huyo baba ambaye amewajibika kuzaa mtoto awajibike kumtunza mtoto. Usitelekeze. Usitelekeze. Alafu kuna shida nyingine ambayo ni kubwa sana ya watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa. Ni mfumo wa Mungu ulio sahihi na bora watoto wazaliwe ndani ya ndoa, alafu walelewe na baba na mama. Hicho ndicho Mungu ambacho anakipenda, ndio mapenzi ya Mungu, ndio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu watoto wazaliwe nje ya ndoa, sio mpango wa Mungu. Sio mpango wake. Hata ukuwa mpango wa Mungu hata kipindi cha Ibrahimu. Ni wanadamu wenyewe wamepanga. Alafu ukipanga Mungu tu anaamua sasa, kwa kuwa umeshaamua sasa, anaamua tu kukuheshimu. Anaingilia kati kusupport. Kwa hiyo kama ni mpango wa Mungu kukaa pamoja baba, mama na watoto, yule mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa wote wanatamani baba na mama kama wangekaa pamoja. Unakuta mtu anatamani kitu ambacho hakitaka kimtokee kwenye maisha yake. Kwa hivyo sasa ndo mwanamke amezaa na mume wa mtu. Vipi yule mtoto anakuja kukaa na baba na mama? Hata kama atakuwa anakuja anaenda kiwiziwizi. Hata mtoto mwenyewe anajua baba anaibia. Hatuhitajiki kuishi maisha ya namna hiyo kabisa. Mimi ni waase vijana kwa sababu hichi kipindi kinawahusu wanandoa wa siku moja mpaka miaka 10. Kuna wale ambao ndo wanaingia kwenye ndoa. Hebu tulieni kwenye ndoa zenu, acheni na michepuko. Kwa sababu watoto wanakuja kuzaliwa nje ya ndoa, mnawaingiza kwenye tabu na nyinyi wengine mnaingia kwenye tabu ambao nyinyi hamjajipanga kuikabili hiyo tabu. Na kama utakuwa umetokea sasa, hakikisha unatunza, hakikisha unalea, hakikisha unawajibika. Hiyo ni baraka kwako na familia yako na uzao wako hata mbele za Mungu. Usitelekeze watoto. Mtu anakaa tu anazaa lakini hajali. Sasa kale katoto kanaangalia wenzake wanasoma shule fulani, alafu yeye anasoma shule fulani ya chini. Unafikiri anajisikiaje? Hakupenda kuzaliwa katika mazingira hayo. Kuna wazazi wengine wanakubali watoto kama awe wanakuja kukaa, lakini hata kule wanapoishi kule ndani ya familia wanatofautishwa, we ni mtoto wa nje, wewe ni mtoto. Yaani unakuta anatofautishwa kabisa. Kile anayoipata wenzake kule ndani na anayoipata ni tofauti. Anajiona kabisa mimi sina nafasi hapa, sina hadhi hapa. Namna ambavyo anakuwa treated ndani ya ile familia. Lakini kuna wengine ambao wapo wanaonisikiliza wameweza kumpokea mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa akakaa naye sawa sawa na watoto wake. Wapo, lakini ni wachache. Yaani hata watu wa nje hawezi kujua kama mtoto alizaliwa nje ya ndoa, kwa namna ambavyo anatunzwa vizuri kule ndani, anakuwa hicho ndicho kinachotakiwa. Makosa yameshatokea. Sasa unakosea tena juu ya kosa lingine, kunyanyasa, kumnyanyapaa. Na Mungu alivyo ajabu, wale wazazi ambao unakuta wananyanyapaa watoto ambao wamewapokea, ukifuatilia utakuta Mungu mbele ya safari amekuja kuwainua wale watoto ambao ni wa nje ya ndoa, akawainua sana, akawabariki sana. Ni kama vile Mungu anatafuta kuwafariji. Si unasema baada ya dhiki ni faraja. Yeye ndio alipita mikononi mwako, ukamnyanyapaa, ukamuonea, ukanini hivyo ulivyofanya. Lakini baadaye anapokuja na nafasi yake aweza kusema kwa na maisha yake Mungu anambariki, anamuinua. Unabakia kuwaza au kujutia, I wish kama mtoto ningemjali, ningemsomesha. Alikuwa kwa mikononi mwako lakini ulifanya nini? Yuko mkononi mwako, umefanya nini? Na wanasemaga kila jaribu linapokuja ni saizi yako. Kama mume wako amezaa nje akakuletea mtoto, hilo jaribu ni saizi yako, usilikwepe. Usilikwepe. Mwambie Mungu nipe hekima, Mungu nipe neema, Mungu nipe upendo wa kumpenda huyu mtoto. Hata kama huna, hata kama ulikuwa unasema. Kwa sababu yule mtoto anakosa gani? Yaani kuna watu anamnyanyasa, anamchoma moto, anamzoga zoga. Lakini kale katoto kaliomba kuzaliwa. Hajaomba kuzaliwa. Kajikuta na yeye kwamba yuko duniani anaishi katika mazingira kama hayo. Tusiwanyanyapae kabisa. Yaani ni chukizo kwa Mungu. Yaani ni chukizo.
Kuna wengine wanajua kabisa mimi nimezaa ndio nje ya ndoa, lakini nikimwambia mke wangu na hii ndoa haipo, anatafuta namna ya kumtunza mtoto huko. Is much better kuliko ni kumtelekeza, kwa sababu anayetakiwa kutunzwa ni huyo mtoto kabisa. Kama mama hutaki mume wako amtunze huko, basi kubali amlete ndani. Si hutaki? Mimi kuna watu ambao nawafahamu anamwambia kabisa amefahamu mume wake amezaa nje ya ndoa na akaamua kwamba hataki mume wake aendelee kuwa na mahusiano na yule mchepuko. Anaambia bwana, masuala yote wewe mama nihusishe mimi. Yaani yule dada alizaa na mume wake ndo wawasiliane yeye na yeye. Si unataka na mtoto anatunzwa. Kwa sababu yule mtoto ana haki ya kutunzwa, ana haki ya kusomeshwa, ana haki ya kupata zote. Kwa kama hufanyi hivyo ni makosa. Tutubu, turejee katika njia ambayo inatupasa. Kwa sababu tunatengeneza laana ambayo itawala hata wao wanaofikiri kwamba ni wema au wa kwako, itawasumbua. Usinyanyase mtoto ambaye amejikuta yuko hivyo alivyo, hajaomba kuzaliwa. Anahitaji kupendwa kama ambavyo unapenda watoto wako. Anahitaji kuthaminiwa kama ambavyo unathamini wewe. Na hapa tumeona jinsi ambavyo Mungu anamwahidi Ibrahimu kwamba huyu nimeshambariki. Na watoto wote waliozaliwa nje ya ndoa wamebarikiwa. Wafuatilia tu maisha yao baada ya hapo. Yaani mpaka nashangaga mpaka sielewi. Sio mtu alizaliwa katika mazingira haya, mume alichepuka, katoto kakazaliwa, kakapitia mazingira aliyopitia, kakakua, kakasoma, kaelimika, kapata kazi, maisha yake yana hivi. Anakuja kuwa kiongozi mkubwa, anakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Nashangaa tena hapo paliponishangaza sana ni mtu kuwa mtumishi wa Mungu, mtoto aliyezaliwa na mchepuko alafu tena anakuwa tena ni mtumishi wa Mungu. Nashangaa. Ndio nikajua hii Mungu anavyotazama sivyo sana sio wanadamu tunavyotazama. Yaani iweje, iwe vipi mtoto aliyezaliwa na mchepuko nje ya ndoa alafu akawa ni chombo cha Bwana? Kama Mungu anatazama kwa jicho hilo ambalo sisi tunatazama wanadamu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukiona kwamba imewezekana, na kama una ushuhuda watu ambao unawafahamu walizaliwa nje ya ndoa lakini watumishi wa Mungu wakubwa tu, wanamtumikia Mungu, hawana nafasi kubwa, ujue Mungu hamtizami kama wewe unavyomtizama. Mungu anamtizama kama mtoto wake, kama ambavyo anavyotizama watoto wako, na yeye anamtizama hivyo hivyo. Kwa sababu huyo mtu hawezi kuja duniani kama ana pumzi ya Mungu. Kama anaishi ana pumzi ya Mungu. Na kama ana pumzi ya Mungu basi Mungu kamkubali aishi. Wewe ni nani umkatae? Kuna dada mmoja alipishanaga na mume wake wakati fulani hivi, jambo likatokea, akakasirika, akaenda mbele za Mungu kumshtaki mume wake. Mungu akamwambia, mimi nimemkubali. Yule ni mpako wa mafuta wangu, mimi nimemkubali, wewe ni nani umkatae? Na leo nakuuliza kwamba huyo mtoto Mungu amemkubali, wewe ni nani unamkataa? Wewe ni nani unamkataa? Wakati Mungu amemkubali, amempa pumzi, anaishi, uhai anao, anatembea, ana afya, ana akili zake timamu. Wewe ni nani unamkataa kama Mungu akiwa amemkubali? Mpe heshima, mthamini, tenda wema, nenda zako. Hakuomba kuzaliwa, amejikuta amezaliwa. Sasa kwenye mikono yako mpokee kwa upendo, mheshimu, tunze, ona utu wake na uthamani wake, kumbatie, na Mungu atakubariki, atabariki na uzao wako, lakini si kwa kumnyanyapaa, si kwa kumtenga, si kwa kumtofautisha na watoto wako. Hiyo sio sawa. Mungu hapendi hivyo. Badilika, kuwa na jicho la Mungu. Mtazame kama Mungu ameahidi kubariki Ishmaeli, akasema nitambariki, nitamuongeza, nitamzidisha. Maana hata huyo Mungu ana uwezo wa kumbariki na kumuongeza na kumzidisha na kumfanya kuwa taifa kubwa kabisa. Na kwenye Zaburi ile ya 91 mstari wa 15, ili neno liniingia ndani yangu kwa nguvu. Huyu mtoto ambaye wewe unamuonea, unamnyanyasa, amezaliwa na mchepuko, neno la Mungu linasema hivi kwa habari yake. Anasema ataniita, yani Mungu anasema ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Hawa watoto wanapita kwenye taabu.
Nitamuokoa na kumtunza. Sikia maneno Mungu aliweka moyoni mwangu. Akasema niwaambie, huyo mtoto ambao unamdharau, unampuuzia kwa sababu amezaliwa na mchepuko, Mungu anasema hivi, ataniita, yani atamuita Mungu nami nitamuitikia. Mungu atamuitikia. Anasema nitakuwa pamoja naye huko taabuni, kwenye maisha ya utumwa ambao unamtumikisha. Alafu anasema nitamuokoa. Hawa watoto wanafikaga mbali wanatakaga hata kujiua. Kwa Mungu atamuokoa hatajiua. Wanatakaga kuangamizwa na hawa walezi wao, lakini Mungu anasema atamuokoa, hutamwangamiza wewe, unakusudia kumuua lakini hutamuua, Mungu atamuokoa. Anasema nitamtunza. Mungu atamtunza. Unaweza ukamfukuza kwako akaenda akatunzwa na mtu mwingine. Unashangaa, kwani wao vichaa barabarani wanaishije? Wanatunzwa na Mungu. Wanatunzwa. Ipo ahadi ya Mungu kuwatunza watoto ambao mnafikiri tu wamezaliwa na michepuko ni over. Achana sio kwamba kazaliwa na mchepuko. Maadamu ana uhai, heshimu ule uhai. Kwamba anapumua, kwamba huyu ana pumzi ya Mungu. Hicho tu kikufanya kwamba umheshimu mtoto ambaye unasema amezaliwa na mchepuko. Ana uhai, ana pumzi ya Mungu. Huyu mtoto Ishmaeli alivyokuwa kule, hili neno ndo lilitimia. Alilia, kilio kile kilikuwa kina message. Mungu akasikia sauti ya Ishmaeli. Alimuita akiwa kule taabuni, amefukuzwa na Sarai. Kule Mungu alimuokoa, alikuwa afe lakini hakufa. Neno la Mungu limetimia hapa. Nitamuokoa, nitamtunza. Alimtunza kule kule alipokuwa kule nyikani kule alipokuwa amewekwa. Mungu alimtunza, akawa taifa kubwa kweli. Akaoa, akawa na mke wake na watoto. Mungu alimfanya kuwa taifa. Sasa wewe ukimnyanyasa hapo, kumbuka amepita kwako soma, yani hayuko hapo kwako permanent. Hapo anapita tu, kama ambavyo watoto wako hawako kwako permanent, wanapita, na huyo mtoto wa mchepuko yuko kwenye maisha yako permanent, anapita. Ana safari yake na Mungu. Maadamu Mungu amekupa neema apite kwenye mikono yako kwa namna hiyo, basi mheshimu. Huyo ni mtumishi wa Mungu, huyo ni mtoto wa Mungu, ni chombo cha Bwana, kitunze, mjali, mthamini kama ambavyo unathamini watoto wako. Wewe leo na kesho hujui unaishi mpaka lini. Utakuwa na kazaro katoka ale, alafu wewe unakufa kesho kutwa tu. Alafu yule ndo anabakia kwa kuwa ndo alikuwa ni mkubwa, anawalea tena wadogo zake. Njia za Mungu sio za kwetu. Be careful kabisa. Anasema ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni. Ni mara nyingi sana watoto wanaozaliwa nje ya ndoa wanakuwa kwenye taabu, hawakagwa kwenye starehe hata siku moja. Chunguza, wanakuwa taabuni. Na Mungu sasa nitakuwa naye huko taabuni. Sasa nitamuokoa na nitamtunza. Atamtunza. Sasa kama Mungu ni mkuu kuliko wakuu wote, ni mkuu kuliko mwanadamu, anamzungumzia hivyo. Wewe ni nani sasa? Mimi Margaret ni nani sasa? Yaani mtu ambaye anamtunzia hivyo. Sasa kama Ibrahimu alivyoahidiwa, Ibrahimu alivyoelewa ahadi ya Mungu akarelax, ambaye wewe tulia. Huyo anaondoka hapa kwako, lakini mimi nitakuwa naye huko. Nitamtunza huko. Akiniita huko nitamsikia. Hayupo kwenye mikono yako, yupo kwenye upo wako, lakini mimi niko naye popote atakapokuwa. Sitamwacha, sitampungukia. Nitamtunza, nitamuokoa. Kule nyikani pengine kuna wanyama, kuna nini, lakini nitamuokoa huko, hata dhurika, hata kufa, ataishi. Wewe unamwambia ondoka, ndio ataondoka kwako, lakini atatunzika huko ambako unamwambia aende. Mungu atamtunza, atamlea. Lakini sasa wewe utabakia na nini? Utabakia na nini? Kama sio hukumu tu. Kwa mfano sasa, wale ndugu zake na Yusufu. Unajua hawakuwa baba mmoja, eh? Walikuwa wanatofautiana matumbo. Wanatofautiana matumbo. Alafu kuna ambao walijiona wao ni wa maana zaidi. Hichi kiota ndoto kinatusumbua hiki, ngoja tukiuze. Mungu Bwana. Hapo ndo anapompendeaga Mungu. Wakamdharau. Sio alikuwa ndo mke mdogo, wakamdharau. Tukimue. Mwingine akasema tusimue, tumuuze kwa kina Ishmaeli, kwa akauzwa. Akaja akauzwa tena mara ya pili. Yaani anavouzwa anauzwa pamoja na Mungu, na Mungu anauzwa naye. Yaani Mungu anakuwa naye tabini, akauzwa pamoja na Mungu, akauzwa wote na Mungu. Yaani Mungu hakumwacha. Akauzwa mara akauzika tena na Mungu, Mungu yuko naye. Akaenda kakaa tena kule kwa Potifa. Yaani neno ni halisi jamani. Akaenda kule kwa Potifa, akakaa kule, Mungu akawa naye kule. Kule akapata cheo kwenye nchi ya ugenini. Mama akamuona akamtamani. Shetani anatafuta kumwinda tu na kile kitu kizuri ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Akasema mimi Bwana liwalo na liwe, Siwezi kufanya dhambi kubwa namna hii nimkose Mungu. Hakusema mkosee Potifa. Nimkose Mungu. Kwa alichoamua ni kukimbia. Yule mama akaamua kupiga ukunga kwamba jamaa alikuwa anambaka. Akapelekwa gerezani. Nikapenda Mungu, Mungu akawa naye pia kule gerezani. Yaani kama kuna kitu kikubwa cha kukitafuta kwenye maisha yako ni Mungu kuwa pamoja na wewe. Sasa unapomfukuza huyo mtoto wa mchepuko, wewe unafikiri Mungu anakuwa pamoja na wewe, anakuwa pamoja na yule mtoto? Jiulize tu. Mungu anama naye. Yaani Mungu anaondoka naye. Anakuwa naye huko ambako unafikiri aende. Hata kama unamnyanyasa, mnaweza kwenye, unajua mkaa mmekaa kwenye nyumba moja lakini mkaa kwenye mahema mawili tofauti, lakini nyumba ni moja. Akaa kwenye ulimwengu wake wa mateso, lakini Mungu naye yuko pamoja katika ule ulimwengu wa mateso. Kabisa. Mimi nafahamu mtu ambaye alizaliwa nje ya ndoa, babake akamchukua, wakakaa kwenye familia pamoja na wale ndugu zake wengine. Lakini maisha aliyoishi pale ni maisha ya utumwa sana. Lakini kumbe Mungu alikuwa kwa hili neno sasa nathibitisha Mungu alikuwa pamoja naye kule. Yule binti alikuwa ni binti, alitamani kujiua akiwa kule, lakini Mungu aliinua njia za kumfanya asijiue. Akaambia sasa leo utakujiua, alafu ndo aenda kwa nani? Akapita vipito vigumu mno. Lakini Mungu akawa pamoja naye. Mungu akamtunza pale pale kwenye mateso. Hakuama kwenye ile nyumba yenye mateso, aliteseka, lakini hakuondoka pale. Mungu akawa pamoja naye pale. Lakini Mungu kumbe alikuwa na safari naye, ni mtumishi wa Mungu tu. Yaani baadaye kumbe akaja akawa ni mtumishi wa Mungu. Lakini kuna kitu ambacho alikifanya pale akaonekana kumbe ni mtoto mwenye upendo tu. Wale walivyokuwa wamemtreat tofauti, akaja akaonyesha upendo. Unajua pitito iko hivi, ukifanya jambo baya kwa mtu, hautegemei upate jema kutoka kwake. Kwa hiyo walivyokuwa wanafanya mabaya kumbe kwa ule mtoto walikuwa wanajua wanafanya mabaya. Lakini kuna siku ule mtoto alifanya jema kwa wale wazazi. Wakaona du, huyu mtoto sio wa kawaida, ana upendo usiokuwa wa kawaida. Waligeuza fahamu zao, wakaanza kumtreat tofauti, wakaanza kumpenda, wakaanza kumheshimu, wakaanza kumthaminisha, mpaka akaja akaolewa, akatoka pale, akaishi maisha mazuri na wazazi wake, wakapendana. Wazazi, yaani wale waliokuwa wanamtesa, lakini waligeuka wakaja wakampenda. Lakini baada ya kuona kwamba yule mtoto alionyesha upendo kwao, yaani pamoja na mabaya ambao waliowafanyia, yule mtoto hakuwa na mabaya juu yao. Aliwasamea na akawa anatenda mema. Kwa hiyo waka-reward, kwa wakampenda sana yule mtoto na maisha yake yakawa yamebadilika. Mtoto mwenyewe nikawa ni mtumishi wa Mungu, anatumika madhabahuni, anatumika sehemu mbalimbali, akawa ni baraka sana tena kwenye ile familia. Lakini mtoto wa mchepuko amezaliwa nje ya ndoa. Lakini Mungu alikuwa na maono naye. Nafikiri na nyinyi ambao mnanisikiliza mna shuhuda mbalimbali za watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Hebu tuwe na mtazamo tofauti, tubadilike kwa namna ambavyo tunawatizama, tuwatizame kama ambavyo Mungu anavyowatizama. Ndio pointi kubwa ya message ya leo. Yaani unavyomtizama kwamba ni kitu cha ovu kisichofaa, usitizame hivyo tena. Mpe heshima kama unavyomuona, kama ana pumzi ya Mungu. Ile pumzi ya Mungu iliyoko ndani yake ipe heshima. Maadamu anaishi, Mungu kataka aishi. Kwani wangapi wanazaliwa na kufa jamani? Sio wako wanaozaliwa na kufa. Maadamu anaishi, ujue Mungu ametaka aishi. Kuna watu ambao wamefanyiwa vitimbo watoto ili wafe au watoto wa nje ya ndoa, lakini hawakufa. Kwa sababu Mungu amebebesha kusudi. Sasa kama Mungu anaweza kabebesha kusudi mtoto wa mchepuko, wewe ni nani umkatae mtoto wa mchepuko? Eti kwa sababu kazaliwa nje ya ndoa? Hapana. Kazaliwa na mume wako, ametoka kwenye viuno vya mume wako, inapaswa kumpenda, inapaswa kumheshimu, inapaswa kumjali, unapaswa kumtunza. Wanaume wengi tu wanakuta wanaugulia roho, lakini wanawapenda wale watoto wa nje. Wanawapenda sana, lakini wanaogopa wake zao huko nyumbani. Sasa wewe mwanamke badilika leo unaposikia ujumbe huu. Kama umempenda mume wako amekosea, ukamsamehe, hata huyo mtoto ni baraka. Mpokee kama baraka. Usipokee kama laana. Sema laana hiyo. Kuna mama mmoja kabisa akasema hiyo takataka hiyo. Hey, eti mtoto anaitwa takataka. Takataka. Nilimwombea rehema kwa Mungu. Tena alikuwa ananiambia mimi. Nikampa hiyo takataka hiyo. Yaani mtoto wa mume wake alizaliwa nje ya ndoa, akasema takataka hiyo. Wanatukanwa, wanapuuziwa. Sasa wewe ukimwita mtoto wa mwenzako takataka, huyo Mungu wa kwako amuite nani? Sasa ule ni wa Mungu. Wewe unafikiri kwamba ni wa kwako, lakini watoto wote ni wa Mungu. Wa kwako ni wa Mungu na wewe wa mchepuko ni wa Mungu. Maadamu ameshazaliwa ni wa Mungu. Ana pumzi ya Mungu, hilo chunga sana.
Kwa hiyo ninachotaka tu siku ya leo ni mtazamo wa namna tunavyowachukulia hawa waliozaliwa nje ya ndoa uwe tofauti. Ndio message kubwa ya leo. Ndio maana nikaandika title inayosema kwamba uhusiano wa Mungu. Ni kwamba sasa Mungu alikuwa na uhusiano wa Mungu, kwa sababu ana pumzi yake, ndio uhusiano wake. Leo Tito, mimi nikikuazima kitu, tayari una kitu changu, uhusiano wangu mimi na wewe, bwana huyu aliniazima gari yake. Au hata kama nilikutoa tu lunch, tayari umeshatengeneza uhusiano na mimi kwa sababu Damage bwana, rafiki yangu sana bwana, amenitoa lunch. Huo ni uhusiano. Sasa ana pumzi ya Mungu, ni uhusiano wake na Mungu, kwa sababu ana pumzi ya Mungu, anahusika naye kwa sababu ana pumzi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo ni wa Mungu. Sasa kuwa na pumzi ya Mungu ni kitu kidogo. Una nafsi ya Mungu hai inayoishi ndani yake ni kitu kidogo, kitu kikubwa. Sasa wewe tu kama sio tu akili ya iji, yaani huyu wa kwako naye ana pumzi ya Mungu, huyu naye ana pumzi ya Mungu. Alafu unamwonaje sasa ubora kuliko mwingine? Kama tu hatunaga akili saa nyingine. Akili hazifanyi kazi. Kinachotufanya tuishi ni ile pumzi ya Mungu ambayo tunao ndani yetu. Sasa wote wana pumzi ya Mungu. Yupi bora zaidi ya mwingine sasa? Yaani ubora uko wapi? Umaarufu uko wapi? Umaana uko wapi katika hilo? Yupi aliye bora kuliko mwingine sasa? Kama wote tuna pumzi ya Mungu. Aliyezaliwa ndani ya ndoa ana pumzi ya Mungu. Aliyezaliwa nje ya ndoa ana pumzi ya Mungu. What is the difference? Ni mtazamo wako tu. Yaani wewe Mungu anatuangalia anatuhurumia nafikiri. Sasa hivi vitoto hivi. Kweli kabisa. Yaani unavyomtofautisha. Yeye ndo kwani hivi ngoja nikuulize swali. Kama utakumbuka wakati Mungu anamuita Musa kuingia kazini aende kwa Farao. Musa unajua alikataa sana. Alipinga sana. Alafu mwisho wa siku katika kupinga kwake akamwambia kwamba mimi siongei vizuri. Mungu alimjibu nini? Ambaye mimi na kigumizi. Akamwambia kwani anaomba wanaongea ni nani? Na naomba wasiongee ni nani? Mimi mwenyewe ndo nafanya kazi watu wasiongee na mimi nafanya kazi watu waongee. Sasa wewe unaniambia nini? Mimi ndo muumbaji. Sasa wewe unamtofautiaje mtoto wa muumbaji? Kamuumba mwenyewe. Karuhusu azaliwe kwenye kupitia mchepuko. Kwani alimwambia yule Yoeli, akamwambia nenda kachukua mwanamke wa uzinzi uzae watoto wa uzinzi. Njia zake hazichunguziki. Akamwambia nenda kachukua mwanamke mzinzi uzae watoto wa uzinzi. Lakini wote wamebeba kusudi la Bwana. Wana shauri la Mungu. Tizama ubadilike. Tuwapende. Acha kuwa na shingo ngumu, acha kuwa na roho mbaya. Kuwa mtu mwema. Wewe kama una pumzi wa Mungu na yule ana pumzi ya Mungu, hakuna ambaye ni wa maana mbele za Mungu. Achana na maana. Kwa wanadamu tunapeana umaana na umuhimu, lakini mbele za Mungu hakuna ambaye ni wa muhimu kuliko mwingine. Tena wa muhimu kuliko mwingine yule anayempenda Mungu na kumheshimu Mungu ndio wa muhimu. Ukimpenda Mungu unapata upendeleo kwa Bwana. Sasa kama una mtoto wako unafindo kazaliwa ndani ya ndoa, hamchi Bwana. Alafu una mtoto wako ambaye amezaliwa nje ya ndoa anamcha Bwana, yupo wa muhimu mbele za Mungu? Tuangalie tu, tuwe na logic. Yaani mbele za Mungu yupi Mungu anapendezwa naye? Si ndio? Wote tunatakiwa tumpendeze Mungu. Aliyezaliwa nje ya ndoa awe anampendeza Mungu, awe mcha Mungu. Anayezaliwa nje ya ndoa awe ni mcha Mungu. Ambaye anazaliwa ndani ya ndoa awe mcha Mungu. Wote tu watoto wa Mungu. Sasa tukishakuwa wote watoto wa Mungu, tunamcha Mungu wote, maana yake tutapendana, tutathaminiana, tutaheshimiana, tutatunzana, tutapeana stahili ambayo inastahili mbele za Bwana, jinsi ambavyo Mungu anatutizama. Sulemani mwenyewe ni mtoto wa mchepuko, akawa mfalme. Wewe chunguza hata katika jamii wako watu wa michepuko wako sehemu fulani hivi. Alafu mwingine wakuta alimkataa, hakuwa na habari naye, mbona ameshafanikiwa tena anakuja kupenda mimi ndo baba yako. Jamani, hata aibu tunakosa kwa Mungu. Hata aibu tunakosa. Kwani usimwangalie toka akiwa mtoto sasa? Unakuja kuibukia huku. Kuna mtu mmoja alisemaje, bwana, nani anakaa kama Mungu yupo? Wakasema bora tuamini kama yupo ukiwa hapa duniani kuliko ni sasa uje ukafa ukagundua kwamba alikuwepo. Si bora tuamini sasa hivi kwamba yupo. Sasa huyo mtoto kwa kuwa hujui future yake, tunze sasa hizi, huwezi kujua mbele yake atakuja kukufaje. Na kuna watu ambao ni watoto wa michepuko wamewafaa sana wazazi ambao waliwalea vizuri wakawatunza. Lakini wako ambao waliwanyanyasa, lakini watoto wanalipiza mema. Anajisikia tu kuugua huko moyoni, I wish, I wish, I wish. Yaani baba aliyomtenda anamuunguza huko moyoni, anamuumiza. I wish, I wish, I wish, I wish. Tuwapende. Na nitoa sababu za msingi sana kwa Kwa nini watu wanakuwa na mchepuko? Ili kwamba kutuonya tusiwe na michepuko. Lakini sasa imeshatokea, umeshapata mchepuko wako huko, ukapata na mtoto huko kwa mchepuko, wajibika. Usimtelekeze mtoto. Haimpendezi Mungu. Kama Mungu anakuwa pamoja naye, maanake Mungu anamthamini. Sasa kama Mungu anamthamini, kwa nini usimthamini? Kama Mungu anamheshimu, kwa nini usimheshimu? Kama Mungu anamjali, kwa nini usimjali? Jali hapo hapo akiwa mdogo. Pale ulipotambua, pale pale unaanzia pale pale. Maana kuna watu wengine wanakuwa na michepuko yao, wamezaa huko kimya kimya, waseme waseme, alafu kuna siku wanavumilia vinawashinda. Hey, wanasema sasa hapana, ngoja niende kwa mke wangu nimwambie ni rehemu. Ni rehemu. Sasa mama ukifuata naomba rehema, baba ameshakuja kukuomba rehema, kubali rehema. Kwa sababu nao unatakaga rehema kwa Mungu. Tunasema kwamba tuwasamehe makosa yetu kama ambavyo anatusamehe. Mimi sioni kama mtoto wa nje anahitaji kuomba msamaha. Yeye kazaliwa tu. Kajikuta yani hana hatia. Anaomba msamaha na ile chepuka. Lakini sasa mama ukiletewa mtoto pokea. Huwezi kupokea kwa jinsi ya kibinadamu, una maumivu magumu. Mwambie Mungu akupe neema ya kumpokea. Ipo. Kama anaweza kufanya mambo mengine, kama amekosea kumsamehe sasa mume wako, kwa nini mtoto umkatae? Tumeshamsamehe. Ukakubali kuendelea kuishi naye. Pokea na mtoto. Mtunzeni mtoto. Mjali mtoto. Vile mtakavyokubaliana. Kama mnaamua akae kwenu ama anabaki na mama yake huko alelewe, lakini muwe mna support mtoto atunzike, ajue kwamba kule kwa baba wananitambua mimi nipo. Kwa baba msitelekeze watoto kabisa. Wajali, waheshimu, watunzwe. Wewe si ndio umezaa, ndio unajua una mtoto nje. Mtunze. Kuna mama wengine ambao wana roho nzuri, wanamkumbusha mume wake, bwana yule mtoto vipi, mbona leo hujalipa? Lakini ni wajibu wa baba, anajua ana kitu chake huko nje. Kitunze. Jali. Kuna mama kweli ambao unakuta mume wake amemshirikisha, akamwambia mtoto akae kule, unakuta mama ndio yuko busy, bwana kuna ada inatakiwa, anamkumbusha mume wake yule mtoto, bwana tumpelekee ada, sijui ana birthday, sijui ana nini, wanafanya. Lakini sasa wewe ambao umezaa ndio unatakiwa kutunza, ndio ujue kabisa ulichokipanda umekivuna. Ulichokivuna kitunze. Yes. Hukutaka mtoto nje ya ndoa, usitoke nje ya ndoa. Njia ni moja tu, kaa kwenye njia kuu. Kuna haja kwenda kuzaa watoto ambao wanatabika hapa duniani afu ndio sababu? Utapigwa. Hiyo ndio sababu? Hapana. Kuwa kama Ibrahimu alivyokuwa baba mwema. Alimpenda Ishmaeli, akatamani aendelee kukaa pale nyumbani. Lakini Mungu akaona hili sio hili. Akasema nitamtunza huko huko. Mnaweza mkaamua kumtunza huko huko. Cha msingi kwamba anatunzika. Asitelekezwe, atunzike. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho Mungu amekiweka moyoni mwangu kwa mzigo mzito. Sijajua ni familia ngapi ambazo zinapita kwenye changamoto za watoto wa nje ya ndoa, sijajua. Ila Mungu anajua. Na hii ni changamoto ambayo iko kwenye ndoa nyingi. Kuna watu wengine ambao wamegundua wamezao wana watoto nje ya ndoa wakaondoka. Mama samehe, rudi nyumbani kwako. Kwa pointi hii ninayokuambia jioni ya leo kwamba kama mtoto amezaliwa, ujue tu kwamba Mungu karuhusu azaliwe. Na si ajabu huyo mwanaume sio mara ya kwanza tu kachomoka, yani ametoka mara moja akatoka na mwanamke mara moja. Pengine ametoka mara nyingi, lakini siku Mungu akaamua mtoto azaliwe. Au ametoka tu ndo mara moja, lakini Mungu akaamua hapa mtoto atokee. Sasa ukishaona mtoto ametokea, tujue Mungu anahusika. Yaani ndio pointi yangu kubwa kuliko zote. Kwamba ukiona mtoto amezaliwa, ujue Mungu kahusika. Mwenye kuweka pumzi ya uhai mtu aishi ni Mungu. Umenisikia mama? Na nyinyi wa baba ambao mnakuta kina mama wamechomekea kweli, wapo akina mama wanachomeka na vinauma kama ambavyo na wao wanaumia watu wakizaa nje ya ndoa jamani. Akikomba msamaha samehe. Lea. Lea kabisa. Vinauma ndio, lakini mtoto kashazaliwa. Wewe ni baba, mlee, mtunze, mpokee mtoto, mkubali. Kama mama amekuomba msamaha ukajua kabisa mama pale chepuka. Maana wanawake nao wanachepuka. Sema wanawake wakichepuka wanakuwa na siri kubwa ya ajabu. Wewe unachomekewa tu mtoto katikati, unalea, unalea. Afu mwisho wa siku unajua kwamba mtoto sio kwako. Unatamani kushika bastola. Hapana, wewe lea tu. Unasema, ah, Mungu nakushukuru unipa mtoto. Sasa unataka mtoto kishampenda baba, kishamkubali.
Alafu tena uje kubadilika kwa sababu mama amekwambia sio kwako. Hapana, endelea kulea. Hiyo ni zawadi Mungu amekupa. Pokee mtoto, mlee, mtunze. Yusufu mwenyewe alimtunza Yesu. Alikuwa anajua kabisa ile mimba sio yake na akataka kuchomoka, lakini alimlea Yesu. Sasa nawe kama umepata neema ya kumlea mtoto, mlee. Achana na ugomvi na wanadamu. Maadamu ameshazaliwa, Mungu karuhusu. Pointi yangu kubwa ni hiyo. Hawezi kutoka tu mtoto peke yake kama Mungu hajahusika. Ndio maana nikasema mahusiano ya Mungu na mtoto. Akishazaliwa tu jua Mungu amehusika. Ukiona ameishi bado Mungu anahusika huyo mtoto aishi. Anakuwa bado Mungu amehusika yule mtoto kukua. Maana mwenye kazi ya kukuza ni Mungu, sio mwanadamu. Kabisa. Yaani ukishaona tu uhai upo, Mungu anahusika. Penye uhai wowote Mungu anahusika. Kwa hiyo tumheshimu Mungu katika hilo eneo. Hatutaki mambo hayo, tusichepuke. Dawa ni moja tu. Kaa kwenye njia kuu. Huna haja kuchepuka na kuleta taabu. Kubali kulipa gharama. Umeshachepuka, matokeo yametokea, mtoto amezaliwa, beba gharama zinakuhusu. Usimtishe mtu mwingine mzigo ambao sio. Eti mnastarehe wote, saa kulea mtoto, mama anahangaika na watoto peke yake, angalia wanakula nini, wanavaa nini, baba hana habari, babake hata hajui wala hahusiki.
Ndio.
Alafu baba anakula bata, ana uwezo. Hivi unataka tena Mungu aendelee kukubariki jamani? Usifanye hivyo. Acha Mungu akubariki kweli kweli. Kwa kujali uzao wako. Ni uzao wako utunze. Kabisa.
Sawa, pasi na shaka ujumbe umefika vilivyo, na kwa husika naamini kama unaguswa basi unajua nini cha kukifanya. Madhara ni yapi kwa hawa wanaozana michepuko halafu wanatelekeza watoto wanawaacha? Madhara ni yapi?
Madhara ni makubwa sana. Hasa kwa hao watoto ambao wanapungukiwa kwenye mahitaji ambayo wangestahili kuyapata. Alafu madhara makubwa sana, yule mama ambaye ameachiwa mtoto kama hana uwezo naye anamtelekeza mtoto, anabakia kwa watoto wa mtaani. Au anapelekewa bibi. Bibi anawajibika kwenye kazi ambayo sio ya kwake. Anapokea tu. Alafu huyu aliyetelekeza hana baraka za Mungu kwenye hilo eneo kabisa. Anabarikiwa pale anapotunza. Sasa kama hatunzi hizo baraka za Mungu, sijui anazipataje. Nazungumzia baraka za Mungu. Kuna baraka za Mungu. Nazungumzia baraka za Mungu. Hii madhabahu, kila kitu tunachozungumza hapa kinalenga Mungu. Kwa madhara yanayopatikana kwa kutokutunza ni makubwa sana. Kwanza kwa ule mtoto mwenyewe pia anakuwa na maumivu. Anatamani. Nilizungumza hilo kwamba hawa watoto ambao wanakuwa wamezaliwa nje ya ndoa wanakuwa wanatamani kuwa na mahusiano, yani apate upendo wa baba na mama. Sasa unakuta anapataga upendo wa upande mmoja tu. Kama alibaki na baba, ana upendo wa baba, hana upendo wa mama. Na kama alibaki na mama, ana upendo wa mama, hana upendo wa baba. Yaani hapati ule upendo wa baba na mama wa pamoja. Ndio kama tunaona wale watoto ambao wanakuwa vile wamezaliwa na baba na mama, halafu wakaseparate. Yaani mume na mke wakaachana. Alafu mzazi mmoja anamlea mtoto. Hakuna balance pale. Nakumbuka kuna marafiki zangu fulani hivyo waliokupishana mtu na mume wake. Alafu yule baba akaacha kufanya kila kitu. Sawa eh? Halipi kodi, haleti matumizi, lakini ni ndoa. Sio mchepuko hapo, ni mtu na mke wake tu wamepishana. Hafanyi chochote kule nyumbani. Yule mama bahati nzuri alikuwa anafanya kazi. Alipe kodi, alete chakula, asomeshe watoto, kila kitu. Yule mwanaume alifika mahali sana yakaa tena hali pale nyumbani, hata nguo anaenda kukufulia kwa dobi, anaishi hivyo. Sasa yule dada kwa akili ya kibinadamu, hata kama ingekuwa ni mimi kama binadamu ningewaza tu kwa jinsi ya kibinadamu. Akasema sasa huyu mtu hafanyi chochote hapa, anafanya nini? Akanishirikisha. Akaniambia mimi nataka nimwambie aende zake. Nikamwambia no, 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 no. Don't do that. Kwani akija hapo nyumbani hacheki na watoto wake, anacheka nao. Haongei na watoto. Sasa hiyo ni credit. Nimwambia kabisa kwa neno la Kiingereza, nimwambia that is credit kwa wale watoto. Kama watoto wanakuja pale nyumbani, wanamkumbatia baba yao, yeye anaongea na watoto wake, anacheka na watoto wake. Hiyo ni credit kwa watoto. Kwa hiyo usimwambie hivyo. Kwa Kwani amekwambia ondoka? Hapana. Sasa kwa nini umwambie ondoke? Iache hivyo hivyo. Ipe time. Wakati namwambia vile, Mungu anaonyesha watu wanatembea mbele yangu wameshikana mikono. Baki mbona unaona nyinyi mmetembea mmeshikana mikono? Hakunielewa. Mimi katika ulimwengu wa roho Mungu alinipa maono nikawaona. Wakati naongea naye hivyo nikaona wameshikana mikono na mume wake kwa nyuma, naona wanaenda mbele. Nikasema, mbona mimi naona nyinyi mmeshikana mikono? Kwa maana yake ndoa ipo. Kuna ni kipindi tu mnachokipitia hapa, mtavuka na maisha tena. Na kweli hayo yote niliyoona yalitokea. And they have a happy family. Na wana maisha mazuri sana. Walikuja kwa vizuri na mambo yakaendelea. Na changamoto kubwa ambayo tunaipata si kwa mtu mmoja, ni watu wengi. Ukishapata shida tu unawaza kuondoka. Aondoke, niondoke. Hata Elia aliwaza kuondoka katika ulimwengu, akasema mimi sio mwema kuliko wazazi wangu, bora nife. Akalala kwenye mretemu afe. Hiyo changamoto inawakuta watu wengi sana. Yaani mtu anapita kwenye changamoto, stamina ya kukabiliana na ile hali anakuwa hana. Kwa mtu anachowaza, wazo la kwanza ni kuondoka. Lakini kumbe angevumilia tu kwa muda, mambo mema yanakuja. Ni swala tu la muda. Kwa hiyo usiondoke, vumilia kwa muda. Hata huyo mtoto nimesema kwamba yuko hapo kwenye familia yako, mtoto wa mchepuko ni kwa muda, ataondoka, ataendelea naye kuanza maisha yake mengine, hata kaa kwako milele. Kwa hiyo sasa madhara ya kuacha kulea hivyo ni makubwa, wanaathirika wote. Mtoto aliyeachwa anaathirika kisaikolojia, hata fizikali kuna mahitaji ambayo angeyapata atayakosa. Wewe mwenyewe tu kwa kutokufanya kile ambacho unapaswa kufanya, kuna hukumu ambayo unaisikia hata kama unajifanya ni mgumu.
Ndio.
Lakini kuna namna ambavyo unajua you are not okay. Na hizo baraka za Mungu zipewe, maana hatia unayo kwa sababu hujawajibika mahali ambapo ulitakiwa kuwajibika.
Ndio.
Yeah.
Na mtumishi wa Mungu, kuna mtu anasema, Margaret, unazungumza lakini hujui maumivu ya kuleta mtoto wa nje ya ndoa. Pengine chuki ambayo anaitengeneza si kwa sababu ya mtoto, lakini kwa sababu ya kile kilichotokea kwamba amesalitiwa. Ile chuki na hamia kwa mtoto. Anasema wewe hujui tu haya maumivu yake ambayo anayapata. Yaani mtu achepuke na bado analeta na mtoto wake tena. Yaani hakuja kunithibitishia kwamba kile nilichokifanya na uthibitisho wake uko hapa. Ni maumivu makubwa, anashindwa kubeba. Tunamsaidiaje?
Tito, swala la maumivu ni mtazamo kabisa.
Ndio.
Na pia tunatofautiana katika kuchukuliana mambo.
Ndio.
Ndio maana tuna shuhuda za watu ambao walifahamu waume zao wametoka nje ya ndoa au wana mchepuko, wakafuatilia, wakaenda wakamchoma mume wake kisu akamua akafa. Lakini wako ambao wana ushuhuda kwamba alitambua mume wake amechepuka, alafu akamsamehe na maisha yakaendelea na upendo upo kama kawa. Kwa hiyo huyo ni hulka au nisemeje, ni hali ya mtu binafsi. Hatuwezi kugeneralize. Yaani kuna mtu ambaye anaweza akabeba jambo, mwingine hawezi kubeba jambo. Huyo simlaumu, ila anamshauri kwamba kile kitu ambacho unapaswa kufanya alafu ukawa hauwezi kufanya, kiko nje ya uwezo wako.
Ndio.
Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu, kukusaidia kufanya kile ambacho unapaswa kufanya. Kwanza unatakiwa kumsamehe Mungu, mtu siwezi kumsamehe, kuwa mwazi. Mungu nipe neema ya kuweza kumsamehe. Sawa eh? Alafu Mungu nipe neema ya kuweza kumpokea mtoto. Sasa ndio huyo sasa umeshamsamehe. Alafu una kazi tena nyingine ya kupokea mtoto.
Ndio.
Unahitaji neema nyingine ya Mungu ya kukusaidia kumpokea mtoto. Kibinadamu huwezi, na siwezi kukulaumu kwamba wewe, yani kukuforce kwamba uweze.
Ndio.
Huwezi. Lakini unahitaji neema ya Mungu kwa sababu ndio kitu kinachopaswa kuwa. Neema ya Mungu ya kukufanya uweze kumpokea mtoto.
Ndio.
Lakini sasa ukiamua iwe ngumu, itakuwa ngumu kweli. Ukiamua haiwezekani, itakuwa kweli haiwezekani. Lakini ukiwa na nia ya kutaka kufanya, Victor, vitu, nani Tito, viko vitu ambavyo tunataka kufanya kwenye maisha hatuwezi, lakini tunatumia nguvu na kutafuta support nje.
Ndio.
Nataka kufanya lakini siwezi. Unaona kabisa mtu ana nia, anajitaabisha au anashauri, anatafuta ushauri, anatafuta msaada ili afanikiwe kukifanya kile ambacho anatamani kukifanya. Hali kadhalika katika hili, kwa sababu umeshajua kwamba ninapaswa kumsamehe, alafu siwezi kumsamehe. Kwa kuwa siwezi kumsamehe, unaenda mbele za Mungu. Mungu, kweli mimi Margaret Siwezi kumsamehe huyu, siwezi kumchukua mtoto nikakae tena huku ndani, Mungu unajua siwezi. Lakini huko kichwani najua kwamba hiki kinanipasa. Kwa hiyo Mungu mimi siwezi, Mungu nisaidie. Ukiomba Mungu akusaidie, Mungu anakusaidia na utafanya na utashangaa umewezaje kumchukua na umekaa naye.
Ndio.
Mungu atakuwezesha. Hicho ndio ambacho unapaswa kukifanya. Kwa wale ambao hawawezi, lazima utafute supernatural power ya kukufanya uweze, kwa sababu ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike.
Naomba nilichomeke hili nje kidogo ya mada. Kuna watu wanakuwa wana watoto kabla kuingia katika ndoa, lakini wanapokwenda kwenye ndoa hawasemi wala hawaambii wenza wao kwamba mimi tayari niko na mtoto ama niko na watoto. Wanaficha. Hili tunaliwekaje?
Hilo ni tatizo. Na hata yule mama alikuwa anasema, akasema, nikatoa ule mfano ule mama alisema kwamba takataka. Ilikuwa ni kesi kama hiyo hiyo. Yaani mume wake kabla hajamuoa alikuwa ameshazaa mtoto, lakini hakumwambia.
Ndiyo.
Kwa hiyo mama anajiona yuko fresh. Lakini kumbe kuna mtoto.
Ndiyo.
Katikati ya njia analetewa mtoto, anashangaa. Kwenye akili ule mama hamchukui yule mtoto kama alizaliwa kabla, anamuona tu kama na mchepuko na yeye. Yaani huwa kwenye mindset hatofautishwagi na mtoto wa mchepuko. Lakini kama angelikuwa amemwambia mapema, angempokea yule mwanaume pamoja na mtoto wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa anapokuja baadaye anakuja na hiyo mtizamo wa mchepuko, kwa anaumia. Kwa sababu kuna watu ambao wamejiwekea kabisa kwenye maisha yao kwamba mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye ana mtoto tayari.
Ndiyo.
Kwa hiyo pengine aliwahi kuongea sentensi kama hiyo, jamaa akamsikia, afu anamtaka. Nikimwambia na mtoto hata nikubali. Anakuja kufanya nini? Anasubiriwa amefunga ndoa, afu anakuja kumchomekea baadaye. Ni mbaya.
Ndiyo.
Lakini sasa ikiwa imeshatokea hivyo sasa, bado nakushauri hivyo hivyo kwamba sawa, elewa, sema utaumia tu, lakini kwamba Mungu nisaidie niweze kumsamehe. Sasa wewe unamchukia mtoto kabla hata amezaliwa, kabla hata wewe mwenyewe hujaolewa. Yani ukiangalia nini inachekesha wewe kumchukia mtoto wa namna hiyo. Anayeumaga sana ni yule ambaye anazaliwa huko ndani ya ndoa. Sasa huyu mtu alishazaliwa kabla yako. Sawa, ni vile hajakwambia. Lakini kwa sababu ya ule msimamo wako binafsi kwamba sihitaji kuwa na mwanaume ambaye ana mtoto kabla ya hatujafunga ndoa. Maanake kama angejua asingekubali kuolewa naye. Sasa anapokuwa ameshafunga ndoa alafu anagundua hivyo, anatakiwa kukubaliana na ukweli.
Ndiyo.
Sasa da, jamaa alinificha lakini da, sasa ndo mtoto ni wa kwetu, tumpokee. Anatakiwa tu kumpokea. Utaumia, Mungu nipe rehema, nipe kusamee, nipe kuachilia, afu nipe moyo wa kumpenda huyu mtoto. Ampokee. Yaani bado kupokea hakukwepeki. Au alizaliwa kabla au katikati ya ndoa, lakini ni mtoto wa mwenzi wako. Pia wako wadada, achana na wanaume tu. Pia wako kuna wadada ambao wanakuwa wamezaa watoto, wanawacha vijijini kule kwa wazazi wao, alafu wanakuja huku mjini, wanakuwa na maisha yote na kaida, anapenda kule, hasemi kama ana mtoto. Ameshaka kwenye ndoa, jamaa huja kugundua. Na wewe baba bado mpokee mtoto. Ni wa kwako. Yaani elewa tu, sema unapokea. Kwa sababu sasa uwezo ukautangua huo ukweli kwamba ana mtoto. Na uwezo ukautangua ukweli kwamba ataacha kumwaza mtoto wake alimwacha. Lazima atamwaza, lazima atamfikiria. Hata kama utaweka vikwazo vyako bado utamfanya tu asiwe comfortable kwenye hiyo ndoa. Kwa labda mwisho wa siku, yani ninaposema hapa mwisho wa siku lazima wote wafike mahali wakubaliane, wakubali kupokea. Kama ule mfano kwenye Biblia wa mwanampotevu Tito haujawekwa tu bahati mbaya.
Ndiyo.
Huyu mtoto akadai urithi, akapewa kila kitu, akaenda kala na makahaba. Alivyorudi aliona hana haki. Si ndio eh? Aliona hana haki. Lakini babake akamstahilisha, akampa haki ambayo aliona hana. Hata watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa hawana haki, lakini wana uwezo wa kupata ile haki kwa sababu ya utu na wema tulionao.
Ndiyo.
Kupata ule upendo, kupata vile ambavyo wanastahili kupewa.
Naam.
Na imekuja kuona pia kuna shida kubwa hata kugaiwa urithi.
Ndiyo.
Labda ni mzazi ametangulia, kuna mali zimekuwepo, wanaonekana kama hawastahili kupata mgao. Lakini kama ni babake, kwa nini asistahili? Ni mentality tu. Kwa sababu pia wako katika familia ambayo ni baba amezaa watoto, yani ni watoto wa familia, ni mama ni mtoto wake kabisa, lakini anamtofautisha.
Ndiyo.
Kwa hizo ni tabia tu za kibinadamu ambazo kila mtu anakuwa na tabia zake za tofauti, lakini zinafaaga kuwa tu njema kama mtu amekuwa mwema. Kwa hiyo bado mimi ningeshauri kwamba umeshaelewa, unasema huyu jamaa kumbe alikuwa na mtoto alafu hakuniambia. Unaumia kama mwanadamu, afa Mungu ni rehemu, Mungu niponye. Sasa uwezi ukamtenga na ule mtoto kwenye maisha yake. Ni wa kwake. Kwa lazima umpokee tu, kwa sababu bado mume unaye, ni wa kwako, mpokee na mtoto, maisha yaendelee kuanzia hapo. Mimi kuna kakaangu kabisa alimpa mtu mimba, sijui hawakuonana, sijui vilikuwaje, miaka ikapita mingi, unajua mingi. Kijana akakua mpaka akaoa hata hajui babake. Alafu lakini alitoka ni copyright ya kakaangu. Copyright, yani unajua copy and paste, ile copy rangi, copy ya color, kiasi kwamba alikuwa akipita nje watu ambao mtoto wa fulani wewe, mtoto wa fulani wewe, yani unaona, yani anaonekana bayana. Akasumbuliwa na watu, bwana wewe tumemwona mtoto wako sehemu fulani na hamjui. Na yule mtoto anaambiwa wewe babako ni fulani, hamjui, naye anakataa. Mwisho wa siku mtu mmoja akajitoa mwanga kabisa, akawakutanisha. Jamaa anajiona mwenyewe kama kwenye kioo. Akasarenda. Kwa akamleta, tukampokea. Tulimpokea na mke wake alimpokea kwa upendo na kwa furaha. Alafu shangaa sasa, baada ya kumpokea yule kakangu alikaa kama miaka miwili tule, kakangu akafariki. Yule akabakia kwa ndo kaka. Hii ni copyright. Kwa sasa ulikuwa hujui, umeshajua sasa mpokee. Alimpokea wifi yangu, akumkataa, alimpokea tena kijana mkubwa handsome tall. Alimpokea. Sasa unakuta mtu mpaka ni mtu mzima bado eti unamkataa. Jamani, mtu ana maisha yake. Yaani unajua kuna watu wana roho ambazo mpaka unashindwa kujua hizi roho za namna gani. Yaani huyo mtu ameisha alivyoishi. Ameshakuwa mtu mzima, alafu bado tena unamkataa. Yaani jamani. Mpaka shetani mwenyewe anakushangaa. Eti unamkataa. Pokee.
Ndio.
Kubali, furahie. Maisha yanaendelea kuanzia hapo.
Haya, asante sana mtumishi wa Mungu. Mesha Kihuruma unasema amen mama, asante sana dada, somo ni zuri sana, Mungu akubariki sana. Baraka Kapele unasema ameni, somo zuri sana, mbarikiwe. Lakini pia kwa vijana ambao wanaingia kwenye mahusiano ambayo baadaye wanatarajia kufunga ndoa, ni vyema kuwekana wazi kama endapo kuna mmoja wao ana mtoto itasaidia Ndio.
Kabisa sana kuwa mkweli. Hata kama anakuacha atakuacha, kuliko ni kupeana surprise mbele ya safari.
Sawa, mtumishi wa Mungu, basi nikupe nafasi walau kwa dakika moja tu kuhitimisha somo letu.
Jumla ya haya yote,
Ndio.
maadamu mtu anaishi anapumzia Mungu. Haijalishi ni mtoto wa mchepuko, mtoto wa ndani ya ndoa, alizaliwa kabla, anaishi, ana pumzi ya Mungu, ana kibali cha Mungu. Ukilijua hivyo, utamheshimu, utamjali. Na ndio maana hata Mungu akasema mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu wote tuna nafsi ya Mungu. Nafsi ni hiyo ya Mungu ambayo imeweka ndani yetu.
Ndio.
Kilichoko ndani yako Tito katika kupa uhai wewe ndicho kilichoko ndani yako kinachonipa mimi uhai. Ukilijua hilo utampenda mwingine, utamjali mwingine. Haijalishi swala la pesa ni matokeo, kuwa na pesa ama kutokuwa na pesa ni matokeo, lakini kikubwa ni hicho ambacho kinafanana. Hiyo roho ya Mungu ambayo inakaa ndani ya mtu, ambao tajiri anaonja mauti na maskini anaonja mauti, ndio kitu cha msingi sana. Ukikitambua hicho, kila mtu utamheshimu, kila mtu utamjali, kila mtu utamthamini.
Ndio.
Kwa sababu wote tuna hicho cha Mungu kimoja tu. Tuna pumzi ya Mungu. Alafu usiwe mkuu kuliko Mungu. Kama Mungu ana uwezo wa kumpenda na kumtunza na kumjali, why not you? Unaweza kufanya.
Ndio.
Mimi nakusisitiza tu katika hilo. Alafu kama hutaki wewe hasa wanaume sasa, wewe kama hutaki kulea mchepuko, maana kuna wanaume ambao wanazaa, tulia basi kwenye ndoa yako. Kwa nini unakuwa na mtoto wa nje ya ndoa? Ukishaona tu umeshapata mtoto nje ya ndoa, una jukumu la kumlea. Kwa ninyi ambao bado hamjapata hii changamoto sasa mnaonisikia leo, jilindeni haya mambo yasitokee. Lakini akishatokea una wajibu wa kutunza. Ni sawa tu na vile mtu ambavyo anapata mimba alafu anatoa. Usitoe mimba. Zaa. Mungu kataka uzae mtoto. Usifanye dhambi juu ya dhambi. Pata mtoto wako, Mungu atamtunza. Kuna watoto wanazaliwa kwenye mazingira ya ajabu sana, lakini Mungu anawatunza. Wewe ombe Mungu tu ni rehemu, nimepata ujauzito katika hali Mungu, lakini nitunzie mtoto wangu. Nitunzie watoto wangu. Mungu anawatunza. Nimeona kuna watoto wanatolewa katika mazingira magumu sana na Mungu anawatunza, wanakuwa, wanasoma, wanakuja kuwa na maisha mazuri. Usitoe mimba.
Zaa mtoto kama Mungu amekujalia hivyo. Ule ni uhai. Wewe utakuwa yaani ukitoa tu ni muuaji. Usifanye hivyo. Mtunze mtoto. Alafu jua na pumzi ya Mungu. Kama ambavyo ulivyo na uhai wa Mungu ndani yako, na yule ambaye ni mimba iko tumboni ana uhai wa Mungu ndani yake. Mtunze, akizaliwa mtunze. Mwingine anashazaa vizuri alafu anamtupa. Hapana, usifanye hivyo. Mlee. Muombe Mungu akupe hekima, akupe neema. Kuwa na uvumilivu, ni vitu vya kitambo tu. Utapita kwenye tabu naye kwa muda kifupi tu, lakini kuna wakati wa kuburudika. Mungu atamtunza, Mungu atamlea.
Ndio.
Kwa hiyo tujali kwamba hawa wana pumzi ya Mungu kama ambavyo nawe una pumzi ya Mungu. Hilo likupe sababu ya kumheshimu na kumthamini na kumtunza na kumpenda kama nafsi yako. Lakini ukijua kwa kufanya hivyo utabarikiwa na utakuwa ni ushuhuda hata kwa watu wengine kabisa, na hili linampa Mungu utukufu. Kwa hiyo wale ambao mmewacha wacha huko, leo nimewakumbusha mwende mkalee.
Amen.
Kaa na mke wako kama ana taarifa naye, ekeni mipango namna ya kulea, namna ya kutunza. Kaa na mume wako, mjue namna ya kutunza. Usiwatelekeze watoto. Watoto watunzwe. Mungu amekubariki, una nguvu, una afya, unafanya kazi nzuri, unapata vipato vizuri, tunza mtoto. Nyiwe kina mama msikataze, msiwe na roho mbaya eti asimsomeshe mtoto wake, asimtunze, usiwe na roho mbaya. Mruhusu, muhimize atunze, kwa sababu akibarikiwa mume wako na umebarikiwa. Kwa hiyo tusiwe na mioyo migumu, tusiwe kama Sara kwenye ile eneo. Kwenye ile eneo tusiwe kama Sara kwa kweli. Sara yani aina alikuwa na roho nzuri mahali fulani pa kusema ingia kwa ajili, lakini Sara akasema hivyo. Lakini Mungu akasema tumsikilize Sara. Alimwambia Ibrahimu amsikilize Sara kwa sababu alijua atamtunza. Sasa na wewe usiseme kwamba unafanya kama Sara, ende huko. Sasa hivi sisi hatuko kwa hivyo. Mungu amekupa uwezo wa kulea na kutunza, lea na kutunza. Hutaki, kaa katika njia kuu, achana na michepuko. Unajua kuna michepuko mingine inachomekea eh?
Amen.
Unakuta tu anataka tuende kwenye starehe, huyo dada anakuchomekea tu, unapata mimba ili azae na wewe. Achana na hiyo mambo sasa. Wewe kama ukiachana na michepuko atazaa na wewe saa ngapi? Mungu atubariki na Mungu abariki ujumbe huu, ponye ndoa nyingi na tuliishi kusudi la Mungu jinsi ambavyo Mungu anatuelekeza. Hakuna dhambi ambayo haisameheki, hakuna mtu ambaye hapokeleki mbele za Mungu. Kila mtu Mungu anampokea. Kwa kuwa Mungu anapokea kila mtu, na wewe unabidi umpokee huyu ambaye unafikiri huwezi kumpokea.
Amen.
Huwezi kibinadamu, kwa neema ya Mungu unaweza. Omba uwezesho, Roho wa Mungu akuwezeshe kupokea na kumpenda. Hilo ni kubwa kuliko yote.
Amen. Kwanza nikupongeze, ndani ya miaka 3 ya Rinazon kuna ndoa 6 zimetoka hapa.
Tunamshukuru Mungu na wajukuu hapo.
Wastani wa kila ndoa mbili kila mwaka kwa wastani. Ni Wema sasa, bibi harusi. Wema karibu bwana, Wema karibu tusalimie walau, tusalimie Wema, karibu sana uweze kutusalimu wana Rinazon. Tumekuwa naye hapa katika vipindi kadhaa akizungumza akiwa single. Njoo huku, hatukuoni sisi, njoo huku Wema. Karibu mbele huku Wema. Tumekuwa naye Wema mara kadhaa hapa, na katika vile vipindi ambavyo vilikuwa vinahusisha single, naye aliketi hapa akiwa single akazungumza, lakini sasa hatimaye jambo limekuwa jambo ni jema sana.
Leo title imebadilika kabisa. Haitwi tena Wema. Mrs. Vedasto.
Kwa hiyo karibu sana hapa bwana Wema, karibu sana, karibu sana.
The new couple in town. Yeah.
Bibi harusi mpya kabisa.
Na kwa wale ambao hawamfahamu Wema ni katibu msaidizi wa huduma ya Rinazon Ministry.
Naam.
Alikuwa single, ametumika na sana anatumika akiwa amekamilika.
Wema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, wajisikiaje?
Vizuri.
Ndio. Ilikuwa tarehe ngapi vile
Tarehe nini?
ya ulipofunga ndoa?
Tarehe 28 mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Hongera sana.
Asante sana.
Mara kadhaa Wema ulikaa hapo ukazungumza na vijana ukiwa single. Leo una ujumbe gani kwa vijana wanaotutazama hapa? Sasa naongea mke wa mtu, sio yule Wema single tena.
Mungu ni mwaminifu.
Ndio.
Ukimuomba na kila kitu kina wakati wake.
Huo ndio ujumbe wako kwao. Basi hongera sana.
Asante sana.
Na salamu zetu zifikie kwa Mr. Mwambie tunawapongeza kwa pamoja.
Nashukuru sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Margaret, una ujumbe wote kwa vijana wako sisi?
Wewe umeongea ujumbe mzito. Amesema ukiomba Mungu anasikia. Na hapo tumeongea andiko hilo linalozungumza kwamba ukiniita nitaitika. Mungu atasikia. Na ni subira tu, kila kitu kizuri kwa wakati wake na kila kitu kina wakati wa Mungu. Kikubwa tu ni kuamini na kurelax. Kuamini Neno la Mungu linasema kwamba nguvu zenu zitakuwa katika kutulia.
Na kurelax.
Kutumaini na kutulia. Yaani unaamini Mungu atafanya alafu unatulia. Sio unakuwa na mahangaiko hangaiko. Unajipitisha pitisha, unafanya fanya vitu ambavyo wewe tulia tu.
Ndio.
Mimi na ushuhuda ule napendaga kusemaga kuwatia watu moyo. Kama mimi mume wangu alipanda basi masaa yote kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Kunifuata tu kuniambia, Margaret, I love you. I want to marry you. Nakupenda, nataka nikuoe. Lakini Dar es Salaam walikuwa wasichana wengi wazuri tu. Akanifuata Arusha. Akanifuata. Hata wewe wakati wako utakapofika, yuko kama anatoka mbali, anatoka karibu, lakini kuna siku atafunguliwa macho kama yuko karibu, atakutambua kwa sura ambayo sio ya kawaida.
Ndio.
It's a matter of time. Kwa hiyo kama aliweza kwenda, hebu sema. Wema ana neno. Alikuwa amesahau, amekumbuka. Amefuata kutoka mbali.
Mimi alivyosema hivyo kwamba alifuata kutoka Dar es Salaam. Na mimi mara ya kwanza anakuja kuni approach, alitoka Ulaya akanifuata Afrika.
Wow.
Yes. Ametoka Ulaya kaja Afrika.
Amekuja Afrika.
Kwa hiyo ni wewe tu kuwa na utulivu zamu yako itakapofika.
Ndio.
Yaani si kwamba Mungu hajui unahitaji kuolewa au kuoa, anajua.
Ndio. Ndio.
Lakini ana majira yake, ana nyakati zake ambazo zinahitaji subira yako tu wewe.
Amina. Amina.
Tusifanye tuka kama vile Ibrahimu na Sara wakachopeka kwa ajili, lakini ahadi ya Mungu ilitimia. Hata Mungu ana ahadi kwako.
Naam.
Kwa hiyo alipanda basi Mise akaja Arusha akanifuata, na mimi nikamwambia subiri, nitakupa time kwanza. Unajua ilimchukua kama miezi 5 hivi kuja kupata jibu la ndio. Na yeye pia akawa na wakati wake wa kusubiria.
Sawa. Ndio.
Leo tunaishi kwa neema ya Mungu, maisha yanaendelea na Mungu ni mwaminifu.
Naam.
Kwa hiyo tunawatia moyo wewe ambaye bado wakati wako unakuja.
Ndio. Amen. Amen.
Ilo wewe una uhakika tu. Ukishakuwa na uhakika utatulia.
Amen.
Mungu anakuwazia leo mema na just relax.
Amina. Karibu sasa tuweze kuomba kwa ajili ya kuhitimisha kipindi hiki.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu, asante kwa neema yako kubwa ya pekee na ya ajabu kabisa. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana umewachilia jioni ya leo kwa ajili ya ndoa zetu. Ninajua wako watu hapo pengine wananisikiliza sasa hivi ama watanisikiliza baadaye, lakini somo hili Mungu limewagusa direct kwamba kuna changamoto ya watoto wa nje kwenye familia zao. Mungu Roho Mtakatifu, kama ambavyo ulifunua neno lako ndani yangu, hakuna mtoto haramu maadamu ana pumzi yako. Ufunuo huu ukaingia na kwenye fahamu zao, awe ni mwanaume au ni mwanamke, akaelewe akatambue, maadamu mtoto amezaliwa, wewe umembebesha kusudi, ni kwa shauri lako kwamba yule mtoto yupo duniani, akaheshimu uhai na pumzi ambayo Mungu ameweka kwa huyo mtoto. Ubinadamu upo, machungu yapo, maumivu yapo. Mungu ape neema ya kuweza kubeba jambo hilo. Kwao ni zito. Yuko dada anasema tu unaongea tu, huwezi kujua nimeumia kiasi gani. Lakini Mungu maadamu moyoni mwake anatamani kufanya, lakini akiwa hawezi kwa binadamu wake, Mungu kamwezeshe kumkubali mtoto, kumpokea mtoto, kumpenda mtoto, kumtunza mtoto. Asimkatae. Neema yako iwe juu ya kila anayenisikia. Neema ya uwezesho Bwana. Wako wanaume ambao Mungu pengine wananisikiliza kwa hapa, wamezaa nje ya ndoa watoto wengi wengi, ama ni mmoja ama ni watatu, lakini wamewatelekeza, wamewaacha, hawana hata habari nao. Mungu wakumbushe kwa Roho wako Mtakatifu kurudi kutunza, kuwalea wale watoto, wapewe thamani, wapewe heshima.
Kama ambavyo watoto wake anafiwa kwenye ndoa wanastahili, na wale pia wanastahili, kwa sababu amehusika kuwaleta hapa duniani. Neno hili Mungu liende na pumzi yako, pumzi yenye uhai, likakuzalia matunda. Warehemu Bwana, turehemu Bwana, tusamee Bwana tunapokosa kama wanadamu. Lakini wako ambao Mungu ananisikiliza, changamoto kama hii haijatokea kwao. Mungu wape utulivu na ndoa zao, wakae njia kuu, wasiwe na michepuko, wakazaa nje ya ndoa. Ninakuomba Mungu wasaidie, sababu si mpango wako mtu kutoka nje ya ndoa. Lakini once inapokuwa imetokea Mungu na mtoto ametokea, wewe Mungu unamlinda mtoto, unamtunza, unambariki, ana pumzi yako, unaheshimu. Basi walinde isiwatokee kwao Mungu, waepushe isitokee kwao Bwana, wape kupendana na kutunza ndoa zao na kuishi vizuri. Lakini wako wengine Bwana ambao wamezaa lakini hawakushirikisha wenza wao wakati wanapochumbiana, wanawaleta baadaye. Naomba neema ya huyo mke, neema ya huyo mume, kwa huyo mume au kwa huyo mke, kupokea mtoto yule asimkatae. Tupe upendo lako Mungu, jinsi ambavyo Mungu tunakuja kwako, unatupokea, unatukubali, basi na sisi tupe upendo wa kupokea na kukubali, hasa kwa wale wanaume ambao Mungu wanakiri na kuwatambulisha watoto nyumbani kwa wake zao. Wape ujasiri. Wako ambao wanaogopa, wape ujasiri. Wako mama ambao ni wakali, wape unyenyekevu. Jambo likapate kuwa ni la baraka. Maana hakuna aliye bora kwako madamu ana pumzi yako kuliko mwingine. Anayekulicha jina lako ndo mwenye thamani, mwenye ubora kwako. Tupe unyenyekevu, tupe uchaji ndani ya mioyo yetu. Tutembee kwa heshima, kwa hekima na kwa unyenyekevu mkubwa chini ya kichwa chako Kristo. Wewe ni Mungu na unabaki kuwa Mungu. Wewe ni baba wa upendo na unabaki kuwa baba wa upendo. Mimina pendo lako ulingi katika mioyo yetu, likaachilie upendo. Roho ya chuki na maumivu ikaondoke, maana sio fungu letu kwenye maisha yetu na katika ndoa zote za watu ambao wanasikiliza Bwana. Lakini kipekee Mungu nakushukuru kwa wale wazazi ambao Bwana walifahamu waume zao wana watoto nje ya ndoa, wakawapokea, wakawapenda, wakawatunza. Mungu ukawabariki, ukawainue, ukawawishi, wakawa ni mfano mzuri wa kuiga. Wapo, ukawaonyeshe Bwana. Wako mama wa namna hiyo, wako baba wa namna hiyo, waliwapokea, wakawapenda, wakawatunza. Mungu ukawabariki. Neema yako na baraka zako zisipungue kwenye maisha yao, maana wameonyesha upendo wako Kristo. Bariki ndoa zetu, tunza ndoa zetu. Lakini wako watoto ambao Bwana ni wa nje ya ndoa, ndio baba amewaacha, mama amewaacha, hata hawana mwelekeo. Mungu, kama ambavyo hukumwacha Ishmaeli, usiwaache, ukawatunze. Maana ahadi yako imesema kwamba utakuwa pamoja nao taabuni, wakikuita utasikia. Mungu wako wanaolia vilio, Mungu akaendelee kuwasikia, ukawabariki, ukawainue, ukajitukuze kupitia maisha yao, wakaone wema wako, wakaone upendo wako. Wewe ndo baba yao, wewe ndo mama yao, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yao. Wathibitishie hivyo Bwana, usiwapungukie, mkono wako ukupunguka, ukawaokoe sasa na ahadi yako, ukawatunze sasa na ahadi yako, ukawabariki Bwana. Mungu usiwaache. Lakini wako watoto wengine ambao Mungu anapita kwenye taabu kwa sababu ya wazazi wao waliwanyanyasa watoto, wakisema wanatoa nje, wakalaanika. Mungu naomba toba na rehema, ukawarehemu watoto nao hawana hatia, wazazi ndio waliowachukia watoto hao, ukawarehemu, ukawasamehe, ukawape mioyo ya kupendana. Wale watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa na wale waliozaliwa ndani ya ndoa, Mungu wape pendo. Kiambaza cha udugu kilichopo kati ya Mungu ukakibomoe mwenyewe katika jina la Yesu. Pendo la Calvary likasimame katika maisha yao, wakapendane, wakakumbatiane, wakathaminiane, kama jinsi ambavyo Yusufu aliwapokea ndugu zake, pamoja na kwamba walimtendea mabaya. Na hao ambao walitendewa mabaya, Mungu walipopita katika mikono ya familia hizo ambazo zikawanyanyasa, wakatamani siku moja nitakapotoka sitageuka nyuma. Mungu wape mioyo ya kusamehe na kuachilia, wakapende ndugu zao na familia zao, wakawatendee mema kama Yusufu alivyofanya Bwana, na wape neema ya kuwatendea mema. Tusilipize visasi juu ya visasi, tukaumashinde ubaya kwa wema, ndivyo ambavyo Mungu umetuagiza. Achilia Roho yako Mtakatifu mwema kwenye maisha yetu. Achilia Roho yako mwema kwenye mioyo yetu. Achilia Roho yako mwema kwenye akili zetu, kwenye mawazo yetu, kwenye familia, ili tuweze kutenda sawa sawa na kwenda sawa sawa na mapenzi yako. Tubariki Bwana, bariki huduma hii, bariki message hii ikawafikie wengi ambao Mungu umewakusudia.
Ikaponye wengi, ikawasaidie wengi, vile ambavyo Mungu umekusudia mwenyewe. Maana ujumbe huu haukuja kwa jinsi ya kibinadamu, umeuleta mwenyewe kwa majira haya na makusudi haya, ili wengi wapate kupona. Umeamua kubariki ndoa zetu Mungu, lakini ukagundua kuna vitu ambavyo vinatukwamisha, vitu ambavyo tumekaa kinyongo kwa ajili ya watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Mungu rehemu kila mama mwenye maumivu, mpe moyo wa kuachilia na kusamehe na kuwapatanisha. Wababa wapatane na watoto wao, wamama wapatane na watoto hawa, kwa utukufu wa jina lako yakafanyike. Tunakwenda kinyume na kila mpango wa adui kusambaratisha, kuleta maumivu, kuleta machungu, kuona kwamba haiwezekani kusamehe, haiwezekani kuachilia. Huo ni mpango wa adui, tunaupinga kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mimi na pendo lako, pendo lako lina nguvu kuliko hata mauti. Ukaliachilie kwa wengi kwenye mioyo yetu, ukatubariki Bwana. Tu watendaji wa neno, tunaposikia neno lako Mungu tukaliishi neno. Ukatubariki. Bariki vijana ambao wamefanya huduma hapa siku ya leo, praise team, vijana wa media, naji Bwana, wasikilizaji, tubariki sisi sote. Tuenda kinyume na roho zote za malipizi na mashambulizi ya adui kwa jina la Yesu. Katupe tena neema Bwana kukusanyika mahali hapa, tukaendelee kuhimizana na kufundishana yale ambayo Mungu amekusudia. Kwa utukufu wa jina lako naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Tukushukuru sana yule ambaye tumekuwa pamoja tangu mwanzo hadi tamati mwa kipindi hiki cha leo. Tunaamini kwamba umebarikiwa. Hadi juma lijalo tena tutakuwa hapa kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusu taasisi ya ndoa. Kwa niaba ya wote, mimi naitwa Tito Isa, nimekuwa hapa na mtumishi wa Mungu Margaret Mushi. Tutakutana tena katika juma lijalo. Barikiwa na usiku mwema.